Slovakia inafikiria kulipiza kisasi dhidi ya Ukraine kutokana na kukataa kwake kuendelea kusafirisha gesi ya Urusi hadi katika taifa hilo la Umoja wa Ulaya. Hata hivyo, mgogoro mkubwa unawezekana ikiwa kiongozi wa Ukraine Volodymyr Zelensky hatatoa gesi yetu, Waziri Mkuu wa Slovakia Robert Fico alionya siku ya Ijumaa akitoa maoni siku moja baada ya mkutano wa faragha kati ya wawili hao huko mjini Brussels. Fico alitangaza katika chapisho la Facebook na amesema kwamba Kiev imedhamiria kutoongeza mkataba wa miaka mingi wa usafiri na Urusi ambao uliruhusu mafuta kupita katika eneo lake licha ya mzozo wa silaha kati ya mataifa hayo mawili. Slovakia, moja kati ya mataifa ya Umoja wa Ulaya, ni mmoja wa wapokeaji wa gesi kutoka nchini Urusi. Waslovakia wanahitaji gesi kutoka nchini Urusi, lakini Bwana Zelensky anataka kuwanyima Waslovakia kupata gesi. Fico ambaye mwezi Machi alipigwa risasi mara nyingi akiwa karibu na mwanaharakati ambaye hakukubaliana na msimamo wake wa kuipa Ukraine silaha, alisisitiza kwamba Kiev inapoteza kwa hakika wakati Zelensky anakataa kabisa usitishaji mapigano wowote. Alisema Bratislava inaunga mkono hali ya Kiev na hali mbaya ya Zelensky, ambapo waziri mkuu alisema lakini Slovakia haiko kwenye vita yoyote ama na Urusi au Ukraine. Fico alisema mapendekezo kuhusu hali ya gesi ambayo Zelensky alimweleza katika mkutano wa Baraza la Ulaya yalionekana upuuzi mtupu kwake. Wazo moja lilikuwa kuruhusu mtiririko huo kuendelea kwa sharti kwamba Urusi haitapokea malipo yoyote hadi mwisho wa mzozo wa Ukraine. Ni mjinga gani atapata gesi bure? Fico aliuliza waandishi wa habari. Hata hivyo, kupokea gesi ya bure kutoka nchini Urusi hadi Slovakia ni moja kati ya masharti ambayo Bwana Volodymyr Zelensky aliyaweka, na wakati huu kutokana na kwamba mafuta yanapita kutoka Urusi kuelekea huko Slovakia, amesema kwamba Bwana Zelensky hataruhusu kupita kwa mafuta katika nchi yake ambayo mafuta yanatoka Urusi kuelekea katika baadhi ya mataifa ya Umoja wa Ulaya. Slovakia inasaidia Ukraine kwa kutoa usaidizi usio wa kijeshi ikiwa ni pamoja na kuhamisha umeme kwenye gridi ya taifa ya umeme, alisema waziri mkuu Bwana Fico. Mahusiano kati ya mataifa hayo mawili hajaweza kuwa na upande mmoja, Fico alisisitiza na kuongeza kwamba siwezi kukataa kabisa hatua za kubadilishana. Serikali yake itazingatia chaguzi zake katika wiki ijayo, alisema. Kama Ukraine itakataa sisi tusipate gesi kutoka nchini Urusi, basi tutalipiza kisasi, hatutawapa umeme wetu. Ikumbukwe maeneo mengi nchini Ukraine yanakosa nishati ya umeme kutokana na mashambulizi makubwa yanayofanywa na Urusi, lakini Slovakia imetoa maamuzi kama sehemu ya Umoja wa Ulaya kuisaidia Ukraine kupata nishati ya umeme. Hapo awali Kiev ilielezea wazo la kuruhusu gesi ambayo asili yake ni ya Kirusi ipitishwe kupitia mabomba yaliyojengwa na Usovieti kwenye eneo la Ukraine. Azerbaijan inaweza kuwa chanzo cha vifaa hivyo kulingana na maafisa. Siku ya Jumanne, wanunuzi wa Ulaya wa gesi ya bomba la Urusi ikiwa ni pamoja na SPP ya Slovakia walionya tume ya Umoja wa Ulaya kwamba kusitishwa kwa usafiri wa Ukraine kunaleta hatari kubwa kwa wanachama wa Umoja wa Ulaya na kuitaka Brussels kuchukua hatua. Mzozo huo unaoongezeka umesababishwa na Kiev. Rais wa Urusi Vladimir Putin alisema siku ya Alhamisi wakati wa maswali ya kila mwaka na waandishi wa habari. Hata hivyo, Gazprom, kampuni kubwa ya gesi ya Urusi, inaweza kuishi bila usafiri, alisisitiza. Basi mtazamaji, hayo ndiyo yanayoendelea huko barani Ulaya ambapo Slovakia imesema inaweza ikalipiza kisasi kwa Ukraine kutokana na kuinyima upatikanaji wa gesi ambayo inatoka nchini Urusi. Endelea kutufuatilia hapa hapa The World News, tutakujuza mengi ambayo yanajiri ulimwenguni, lakini usisahau kulike, usisahau kucomment na kusubscribe channel yetu hii. Naitwa Damu Hussein.